Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko, nataka leo nikufundishe kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo tunaenda kuangalia mada. Mada inasema hivi kwamba wewe ni nabii, tumia mbinu hizi sita ujitabilie kirahisi. Safari ya Wakristo wengi na watu wengi hapa duniani huwa tunahitaji kila wakati tutabiliwe, tunenewe maneno, lakini pia tuambiwe ni nini kinaendelea kwenye maisha yetu. Lakini lazima tukumbuke kwamba maisha ni ya kwetu, Yesu ni wa kwetu na tuna access ya ufalme wa mbinguni. Kwa kuwa tulikuja hapa duniani peke yetu na tutaondoka peke yetu, hatuna budi kujua ni kitu gani ambacho Mungu amekiweka ndani yetu na ahadi kwenye maisha yetu ni ahadi gani ambazo Mungu anahitaji tutimize. Leo nataka nikufundishe kama wewe ni mtu ambaye unahitaji maisha yako yabadilike, unahitaji uanze kupiga hatua, kuwa mtu mkuu, kubadili historia ya maisha yako, nataka uzingatie haya mambo sita haraka sana kwenye maisha yako. Tumia mbinu hizi ujitabilie kirahisi. Cha kwanza, tumia Biblia. Ukisoma kitabu cha Yohana 1 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5, anakwambia ndani ya hilo neno ndimo ulimo kuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nayo nuru yang'ara gizani, wala giza halikuiweza. Kila andiko kwenye Biblia limesimama na ahadi ya Mungu, mafundisho ya Mungu, lakini na hatima ya Mungu kwenye maisha yako. Nataka nikuulize hivi kwamba ni lini utaanza kutumia Biblia kusoma maneno na kuyasimamia na yakawa utabiri wa maisha yako? Umeshazunguka makanisa, umeshachoka, umeshatembea kwa kila watumishi, lakini ni lini utajua siri za ufalme wa mbinguni? Ni lini utaanza kutembea na uhakika kwenye maisha yako? Ni lini utaondoa woga na kuanza kuamini kwamba Mungu yupo kwenye Biblia na hakika imebeba majibu ya maisha yako? Ni kweli unahitaji msaada wa kuombewa, kuguswa, kushikwa, lakini ni lini utajenga ujasiri? Kumbuka yule unayemtegemea hapa duniani, kuna siku ataondoka na utabaki hapa peke yako. Je, akiondoka utamtegemea nani? Kumbuka maandiko anasema kwamba Yesu ni yule yule jana, leo hata milele. Roho Mtakatifu ni yule yule jana, leo hata milele. Ni lini utaanza kumwamini Kristo na kutembea na nguvu zake na kutembea na Roho Mtakatifu na kusimamia kuandika na kutamka kwenye Biblia na kuyasimamia yale maandiko kwa imani na ukapata matokeo? Kitu cha pili utakachotakiwa kukitumia kujitabiria ni kipawa chako. Kusoma Yeremia 1:5, Yesu mwenyewe anakuambia kwamba alikuchagua, amekutakasa tangu tumboni na akakufanya nabii wa mataifa. Lakini pia kwenye maandiko anakuambia kwamba chochote umepewa mamlaka ya kutamka, chochote utakachokifunga mbinguni kitafungwa, utakachokifungua duniani kitafunguliwa, utakachokifunga mbinguni kimefungwa na utakachokifungua duniani kimefunguliwa. Nataka nikuulize, hiyo nguvu na kipawa cha kimungu ulichopewa ndani yako umekipotezea wapi? Nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba kila mwanadamu amepachikwa Roho Mtakatifu ndani yake, na vipawa vyote huwa tunavipokea kwa Roho Mtakatifu. Ukianza leo kunena juu ya maisha yako, na kupa uhakika vipawa ndani yako vitaanza kuibuka, mafanikio ndani yako yataanza kuibuka, na wewe usikubali kufa kama mtu wa kawaida hapa duniani. Una kitu ndani yako, una uwezo wa kukitumia, una kipawa ndani yako. Kwa nini leo umekitelekeza na hutaki kukitumia? Anza leo, anzia pale pale ulipo, hata kama ni chini. Kumbuka, Mungu huviheshimisha vitu vinyonge, na ukiwa mwaminifu kwa kitu kidogo, Mungu atakubariki kwa kikubwa, na ili uje kuwa mtu mkuu hapa duniani. Lakini kitu cha tatu, usijidharau. Amos 3:7. Usijidharau. Watu wengi hapa duniani huwa tunajidharau, tunaona kama sisi hatuwezi. Labda kuna watu ambao wamezaliwa kuwa watu wa tofauti zaidi yetu. Lakini maisha ya watu wengi hapa duniani, manabii wengi hapa duniani, manabii wengi kwenye maandiko matakatifu walipata unabii wao, wengi hawakuwa manabii. Ukifuatilia vizuri Isaya, ukifuatilia vizuri Yeremia, ukifuatilia vizuri Musa, ukifuatilia vizuri Ibrahimu, ukifuatilia vizuri Sauli, Kuna wengi sana hawakuzaliwa manabii, lakini Mungu aliwaheshimisha na kuwapa kipawa kwenye process za maisha yao. Chukulia mfano kitabu cha Amos. Amos sura ya 3 mstari wa 7. Nami nasoma kwa jina la Yesu. Anakuambia hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Lakini pia Amos anakuambia kwamba yeye hakuwa nabii wala mtoto wa nabii, bali alikuwa mchungaji na mtunza mikuyu, lakini Bwana akamuita kuwa nabii. Na wewe leo nataka nikwambie, bila kujali unaishi maisha gani, Mungu ameweka kipawa cha unabii ndani yako. Usijidharau, unayo nguvu ndani yako. Kitu cha nne, maneno yako yana nguvu. Maneno yako ni utabiri wako. Maneno yako ndo maisha yako. Lugha yako ndo itakupa matokeo unayoyahitaji hapa duniani. Unazungumza lugha gani? Unatamka maneno gani? Unajinenea nini hapa duniani? Na unataka kuwa mtu gani hapa duniani? Ukisoma kitabu cha Mithali 18:20-21, anakuambia kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale waupendao ulimi watakula matunda yake. Nataka nikuulize mtu wa Mungu, ni lini umekula matunda ya ulimi wako? Ni lini unasubiri utamkiwe? Ni lini unasubiri uombewe? Ndugu yangu, maneno ya kinywa chako Mungu anayasikiliza kwa haraka kuliko maneno ya mtu yote hapa duniani. Ndio maana ukiwa unaombewa, iwe ni kanisani, iwe ni kwenye madhabahu tofauti tofauti, kwa nini wanakuambia tamka, tamka? Kwa sababu wewe bila kutamka hakuna kitakachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Wewe bila kujenga imani hakuna kitakachoendelea. Ndio maana Yesu akawa anawaambia wale watu aliowaponya, anawaambia imani yako imekuponya. Akamwambia yule mama aliyekuwa anatokwa na damu, ukisoma kitabu cha Marko 5 mstari wa 25 mpaka 34, anakuambia imani yako imekuponya. Anamwambia Gairo, wewe amini tu. Kwa hiyo kumbe imani yako ndo tiketi yako. Hiyo ni namba 5. Imani yako ndo jibu lako. Imani yako ndo matokeo yako. Imani yako ndo majibu unayohitaji hapa duniani. Unataka nini kutoka kwa Mungu? Bila imani huwezi ukampendeza Mungu. Ukisoma kitabu cha Waebrania 11:1 anakuambia imani ni kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Na imani hupatikana kwa nini? Imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Neno la Kristo halipatikani sehemu nyingine yoyote bali katika mafundisho ya neno la Kristo, ambayo mafundisho yale lazima yaendane na Biblia. Ukiona ni mtu anafundisha neno hasimamii maandiko matakatifu, ndugu yangu mkimbie, kwa sababu haujengi imani, ila unajenga maneno tu ambayo yanaweza ya kuongoze sehemu ambayo si sahihi. Lakini pia lazima tujue kwamba pasipo imani hatuwezi tukampendeza Mungu. Lakini pia ukisoma kitabu cha Yakobo 1:5, 6, 7 anakuambia hivi kwamba asiye na hekima aombe, na Mungu atoaye hekima bila kwa ukarimu atampatia. Ila anaonya, anakwambia ombeni kwa imani, maana asiye na imani ni kama makapi yapeperushwayo na upepo, na mtu yule asiye na imani asitegemee kupata kitu chochote kutoka kwa Mungu. Lakini sita na mwisho, sali, funga na omba. Huo ndo utabiri wa maisha yako. Unapoomba jua utajibiwa. Maandiko yamesema hivi kwamba ombeni nanyi utapata, tafuteni utaona, bisheni utafunguliwa. Kwa ili upate kile unachokihitaji hapa duniani lazima uombe. Ili ujilinde kwenye maisha yako lazima uombe. Ili upate nguvu ya kiroho lazima uombe. Ndio maana maisha ya Yesu yote yalikuwa ni kuomba. Alikuwa akijitenga na wanafunzi wake, anapanda mlimani kuomba. Kwa nini maisha ya Yesu yalikuwa ni ya kuomba? Lakini wewe Mkristo ambaye unamfuata Yesu hauna muda wa kuomba, hauna muda wa kusali, hauna muda wa kukesha, hauna muda wa kufunga. Yesu akawaambia Petro, Yakobo na Yohana kwamba kesheni na ombeni, msije mkaingia kwenye majaribu. Kwa hiyo kumbe usipoomba na kukesha na kufunga, ina maana utaingia kwenye majaribu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, haya mambo sita yatumie leo kama unabii wa maisha yako. Maisha yako dakika hii yataanza kubadilika. Wewe amini tu na Yesu atakusaidia. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana sana sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.